Chike, vipi tena chumbani kwangu afu usiku huu?
Acha uoga. Njoo.
Hapana, sio vizuri. Hata mtu akikukuta chumbani kwangu muda huu haitaleta picha nzuri. Au unataka mimi babako anifukuze humu ndani?
Hakuna mtu ambaye anaweza kukufukuza. Wewe niamini mimi.
Kweli tena sitoweza kuwa chumbani muda huu na wewe. Tafadhali kakaangu, naomba tu utoke.
Kwani unaogopa nini?
Hapana, siwezi. Tafadhali Chike, nitapiga kelele.
Kuna kunita we?
Acha ujinga wewe.
Sanga nkutere ebintu, nkutere ebintu. Ah! Sanga nkurie ebintu. Ah!
Kwa hiyo jana usiku ukaamua kujifanya mjanja, si ndio?
Hapana, sidhani kama ilikuwa ni jambo jema.
Unapenda maisha humu ndani au unataka kurudi mtaani ukatabike? Sinaongea na wewe?
Ndiyo, nayapenda na sitamani kabisa kurudi maisha mtaani.
Oh. Sasa iko hivi. Ukitaka kuishi vizuri humu ndani, fuata kila ambacho mimi nataka. La sivyo, hii nyumba utaiona chungu.
Kwa nataka mimi nibaki wewe uende peke yako?
Sio kwamba nakukataa. Tatizo mwenye nyumba hakutaki. Na tukienda wote tutafukuzwa. Kwa hiyo wewe utabaki, alafu mimi nitaenda mwenyewe.
Kwenda mimi nitaenda. Haya mambo ya kufukuzwa achana nayo.
Amur. Bas. Tenda mwenyewe kwa muda wako.
Hapana, tunaenda wote mimi na wewe. Na ukiamua kwenda mwenyewe usirudi kwenye hii nyumba.
Ah. Usitaniwe. Haya bwana, tutaenda wote. Sije ukaona kama nakubania. Suni tu ile mtoto mweupe Tamwita shemeji.
Wewe nilikwambiaje wewe mlevi?
Wakishua, unapoona simu yangu jua mimi nataka hela na si kitu kingine.
Mimi na malizana. Tulikubaliana mwanzoni kwa kutumia hela, kila mtu afanye mambo yake.
Kila hivyo lile tukio tulilifanya nikatarisha maisha yangu kwa kusikiliza ushauri wako wa kijinga na hatukupata faida yoyote. Sasa muda huu mimi ndo nachukua ujira wa ile kazi.
Kani, kumbuka ile tukio tulifanya wote. Kwa hiyo mimi na wewe wote ni wahalifu. Sasa sijui kwa nini unajisaulisha yani.
Oya, mimi nachotaka ni hela, alafu safari hii nataka milioni 5.
Unasemaje? Wewe una kichaa? Yaani juzi tu nimetoka kukupa 500,000. Halafu leo unataka milioni 5. Mimi sina hela ya kukupa, wewe una kichaa eh?
Sawa, ila naomba nikukumbushe. Ile bastola uliyoifikia ile siku ninayo mimi. Na usipokuwa makini utaikuta kituo cha polisi na maelezo yake yaliyonyooka. Mwenzio, sina cha kupoteza. Sasa utaamua wewe, utume hiyo hela au uishie jela.
Ingia. Funga sasa mlango. Si unajua chai wengi mama. Sije mama mwenyewe mpaka kuona bure hapo. Ah. Njoo kae hapa. Njoo kae mama.
Hivi huyu Kani ananichukuliaje lakini? Milioni 5. Mbona na utani huyu? Sasa sanajifanya snitch. Dawa pekee ni hiyo ili kumfunga mdomo.
Ehe, leo amesahau kibegi chake. Hebu ngoja nitizame, kinaweza kikawa na hela. Unaona, kumbe ana kisimu kidogo, alafu mimi sikijui na amekizima.
Yaani huyu mwanaume ni malaya huyu. Hivi vidonge ni vya nini? Dokta samahani, nimekutumia picha hapo. Naomba uniangalizie hivyo vidonge ni vya kazi gani?
Sawa, hamna shida. Ngoja niangalie kisha nitakupa majibu.
Sawa, nashukuru dokta.
Hello wife.
Unasemaje?
Jamani mke wangu, hebu changamka bwana. Au umesahau kama leo ni birthday yako? Najua unanidai. Leo nikirudi na kulipa pesa yako na nitakutoa mimi. So jiandae, usiku tunatoka kwa ajili ya birthday dinner.
Sawa, nashukuru.
Acha unyonge. Mleo leo nipo vizuri. Utafurahi wife.
Haya poa, baadaye.
Poa, nakupenda mke wangu.
Yaani watu wengine ving'ang'a, hamwezi kuacha watu wakapumzika.
Samahani.
Mambo mrembo.
Poa. Mliyekuja kumtafuta amepumzika, kwa mnaweza mkaondoka.
Mimi nimekufuata wewe.
Wewe umenifuata mimi?
Ya, nimekuja kukupigia show.
Chill up baby.
Oh, another night the city sleeps.
Sasa mimi nataka niende zangu, niwe nyumbani nisije ikawa tatizo.
Umenifurahisha sana. Sikutegemea kama una ufundi ulionionyesha. Kwa jinsi ulivyonifurahisha, nilipanga nikupe shilingi 10,000, ila nitakupa mara mbili.
Asante, nenda zangu sasa.
Poa. Siku hizi mbili nitakushtua. Tena ukija nitakupa zaidi ya hiyo.
Ah, sawa.
Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, nitajifunza pengine, makosa sitorudia. Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, yalonichoma pengine.
Carry all the way. But when the bass drum hits the floor, you seal your own escape. They tell you slow down, stay in line. They try to dim your glow. But there's a fire in your soul, the world just
Wachulu, hivi kweli na wewe upo hapa kabisa na unaruhusu upuuzi na unajua kama sisi tumepumzika?
Dai, dai. Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha, hali ni tete mwanao napata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa. Hapo mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza, sio kama ninajitetea, ila dunia inaniweza. Yale ninayoshindwa kwa akili zangu, Mungu unayajua. Yale nisiyoweza kwa elimu yangu, wewe utatatua. Huenda nikabadili, huenda nikabadilisha, huenda unipatie last chance, last chance, last chance, my last chance.